Alafu Kenya inakuwaga the country of entitlement. Ile raia inachukua since ina struggle, haifai kufuata sheria.
Mm.
So ita make mistake kugonge, alafu ikutolea zile unanidharau juu mimi niko buda sijakudharau ju.
Mm. Mm.
Fuata sheria. Unajua hiyo story?
Mm.
Raia inakuflipiaga script.
Mm. Ah, inakufu.
Hiyo ndio ime break law, inakuflipia script, alafu kaa ni ndaa yako, ndaa inza chomwa, unajua hivyo?
Mm.
Yeah, ni
Zinapigwa.
Ushaona wakirespond to msee wao kama amekuwa involved kwa accident, eh?
mchezo.
Mm.
They don't care kama ati umsee ati, ama
Alikuwa on the wrong.
Wednesday.
alikuwa na overspeed ama alikuwa na overtake.
Wednesday nikikaa nilipata hiyo kisanga Ngong Road. Kadinga kadogo, I think alikuwa kauba. Kamezungukwa na nduthi ka 50 jo. Alikuwa amegonga mtu wa nduthi.
Yeah.
So hiyo raya nilikuwa naona iko na uoga. Alafu najua watu hawezi karibia. Raya za kawaida tunakaaga mbali na hizo raya. So ukiwaguza tu ukuende uko na makosa.
Yes.
Guy kananukanga. Kananukanga. Hapo Ngong Road wako na tabia mbaya sana because unajua Ngong Road iko na tunini twingi sana. Huto ni to kwingi. So mnafaa kusimama. So watu wa nduthi wasimamagi.
Yes.
Ana assume since akona. Alafu makara wa Ngong Road sijui ni kwa nini hawaulizagi raya za nduthi. Unajua mtu tumia nduthi mara moja. Mandae zosimamishwa ukipita hiyo light, but manduthi wao zichorea tu. So hizo raya kama dinga zimesimama huku na gari zingine zina move hivi, huyu mtu kama amemove nazo na anavunja sheria. Lakini mimi nikipanda nduthi mwaga naambia hizo raya usijaribu ku move kama hizi dinga zimesimama, sababu unapata gari zote zimesimama, hiyo raya inakamka imezi overtake.
Kwa sababu nini, ukiangalia inaitwaje relation yenye tuko nayo na Finland, eh?
Yeah.
When it comes to accidents, lives are finished.
Yeah.
Yeah.
Yes. Yes.
Ai.
Yeah, so pale wamefinish nini, wamefinish accidents.
Yeah.
Ay, man, like if I was mi ningekuwa nini leader wa nchi sahii, nikwambia tu.
Nilikuwa nafikiri.